Kocha mzuri, ni kocha ambaye yani hata sisi wote tunajua kwamba alikuwa paka national team ya hapa Tanzania. Ameshawahi kufanya kazi hapa, nishawahi kufanya naye kazi na yani amenipa maisha. Alishawahi kunipa maisha.
Kocha Etienne, hebu tuambie namna alivyokupa maisha.
Sababu nilikuwa niko JKT nakumbuka. Nilikuwa niko JKT, nilikuwa nafanya vizuri misimu miwili mfululizo mitatu. Kwa sababu nilianza Prison, nilikuta Prison iko chini, nikafanya vizuri na Prison. Yeye alikuwepo Tanzania, alikuwa ananiona nafanya vizuri na alikuwa ananifuatilia nadhani. Sababu nilivyoenda JKT msimu wa kwanza baada ya kutoka Prison nilifanya pia vizuri na tukamaliza nafasi ya 5 JKT nakumbuka. Na katika mtu ambaye alikuwa anashauri, yani hata akikaa na kocha ambaye nilikuwa naye JKT, alikuwa anamwambia vitu vingi sana. Mimi ni mshambuliaji mzuri, natakiwa kuna baadhi ya vitu nivifanye na nini. Na nakumbuka msimu ambao unafuata tena wa JKT ambao walishuka, nilicheza mechi, nakumbuka nilicheza mechi kama 11 raundi ya kwanza. Nilikuwa na goli 7. Na yeye ndo aliniita national team. Aliniita national team kwenye mechi za kufuzu AFCON na nikaenda naye katika mashindano ya CHAN ya Cameroon. Na maana yeye ile kuniita national team mimi alinipa maisha, kwa sababu baada ya pale nilivyorudi nilipata timu nje ya nchi. Nilienda Al Ittihad ya Tripoli. Kipindi ambacho nimeenda Libya, nadhani yeye alikuwa na mchango mkubwa, kwa sababu kama nisingeitwa national team sidhani kama ningeweza kucheza nje. Kwa sababu moja ya CV ambazo zinakufanya ucheze nje ni national team. Na yeye ndio aliniita national team. Kwa hiyo kwa kiasi fulani alinipa maisha.